Sonia, mbona unaondoka wakati hata bado hujafungua zawadi yako?
Asma, haya ndo malipo ya upendo wangu kwako. Unampenda na unawezaje kufanya hivyo?
Ndiyo, nampenda na nimeanza kumpenda mara tu baada ya kujua kwamba mke wake hampendi, na chanzo ni wewe.
Kila siku mimi tu wa kulia, nimemisi kucheka, kukaa roho juu, kuvumilia,
Labda nikuulize swali, kwani wewe umpendi shemeji yako?
Kukubali kwangu unibebe kule nje haimaanishi kuwa itabadili kitu chochote. Sikupendi na sina hisia na wewe. Nataka talaka yangu.
Mkango, toka chumbani kwangu.
Nimekuandalia chai. Kwani unaondoka hujanywa chai?
Nisikie, sina muda wa kukaa chini kunywa chai na vitu vingi sana vya kufanya. Ni muhimu zaidi ya hiyo chai yako uliyoiandaa wewe.
Mume wangu, nimeamka asubuhi sana kuandalia chai, sababu nafahamu fika wewe ni mvivu wa kula.
Huwa napenda kila siku uende kazini ukiwa umekunywa chai. Maana kujua wewe mvivu sana wa kula. Ungekaa kwanza ukanywa chai. Najua mizunguko yako ni mingi sana mwanangu. Kaa kwanza unywe chai.
Nisikia? Sihitaji hiyo chai yako.
Nakujali. Najali afya yako ndio maana nafanya yote.
Have a good day.
Maumivu ya mapenzi, oh, siyawe, oh, oh, siyawezi.
Good morning, madam. Ah, samani. Ah, samani. Bosi Mpayo ana taarifa kuwa unatoka.
Fanya kilichokuleta. Hiyo sio kazi yako.
Kutokana na maagizo ya bosi, haruhusiwi mtu yoyote kutoka katika nyumba yake pasina kuwa na taarifa yake. Na ikatokea ameniuliza ni wapi umekwenda, nini nitajibu? Ah, ni wajibu wa kila mwanaume kumpatia kazawadi yule ambaye anempenda.
Kila siku mimi tu kwa kulia, nimemisi kucheka,
Nikaona sio vyema kukupatia kazawadi kadogo mwanamke wangu. Hii ni ishara ya upendo wangu kwako.
nimechoka,
Chukua.
masikini moyo mezi, moyo wangu umetokwa majonzi, mwenzako sili sili silali, Muda wote natokwa machozi.
Shit.
Ni kwa nini haya mapenzi?
Kinaweza kuwa ni kizawadi kidogo sana, lakini kinakwenda kuimarisha mahusiano yetu.
Penda napenda mwingine, mwenzenu siyawezi, siyawezi.
Asante sana Fabian.
Hivi kwa nini kukufuta machozi atakufanya ulie muda mwingine?
Hii zawadi kwangu mimi ni kubwa sana. Ila
Siyawezi.
na mimi nimekuandalia zawadi ndogo. Naomba ufumbe macho.
Oh, mapenzi yanaumiza kinoma. Ah, siyawezi, siyawezi. Maumivu ya mapenzi. Oh, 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 siyawezi.
Naomba unisikilize Fabian. Mahusiano yangu mimi na wewe yalishapita muda mrefu. Usitake kurudisha mambo nyuma. Alafu siku nyingine ukidiriki kunisimamisha na kunipa huu uchafu wako ambao wewe unadhani kwangu ni zawadi,
Masikini moyo umeziba, moyo wangu umetokwa majonzi, mwenzako sili sili silali, muda wote natokwa machozi.
nitakutupilia mbali.
Hivi kwa nini haya mapenzi?
Ila
Unayependa napenda mwingine,
tambua, ninajua kila kitu kuhusu Mpayo.
mwenzenu siyawezi, siyawezi.
Nitamwambia kila kitu mke wake ili aweze kuachana na wewe.
Kwa nini kukufuta machozi atakufanya ulie muda mwingine?
Oh.
Siyawezi.
Mwambie.
Oh, mapenzi
Mwambie.
yanaumiza kinoma.
Ila utambue utakapomwambia Mpayo, na mimi nitamwambia mke wake kwamba anatembea na shemeji yake na wewe unajua.
Oh, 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 siyawezi.
Usiogope. Wewe mwenyewe unajua akishakuwa katika hali kama ile hawezi kurudi sasa hivi.
Mkango, naomba nikupe lift tafadhali.
Unaonekana una mawazo sana. Naweza nikakutoa out.
Kila siku mimi tu wa kulia, nimemisi kucheka, kukaa rojo, kuvumilia. Omai, nimechoka. Masikini moyo umezira, moyo wangu umetokwa majonzi, mwenzako sili sili silali, muda wote natokwa machozi. Hivi kwa nini haya mapenzi, unayempenda anapenda mwengine? Oh, mwenzenu siyawezi, siyawezi. Hivi kwa nini kukufuta machozi atakufanya ulie muda mwengine?
Halo? Unasema? Sawa, nakuja sasa hivi. Baby, nimepata dharura.
Samahani sana bosi wangu, kuna kitu nilihitaji kuzungumza na wewe.
Kabla sijachafua hali ya hewa, nahitaji kuzungumza na wewe sasa hivi.
Karibu sana shemeji yangu.
Asante shemeji yangu. Habari za hapa?
Habari za hapa ni nzuri sana. Karibu sana shemeji.
Mimi nashukuru tuko salama. Kwanza samahani kwa usumbufu, naona umepumzika.
Asante.
Bwana shemeji, nimekuja na changamoto kidogo kati ya mimi na mume wangu. Nikaona mtu wa karibu na mtu ambaye huwa anamsikiliza sana ni wewe hapo. Shemeji bwana, mume wangu amebadilika kwa kiasi kikubwa sana. Amebadilika mno. Ndani hamna maelewano. Na sijui chanzo ni nini. Kila ninapojaribu kujishusha na kumhoji nini shida, wapi nakosea, basi nitambulia matusi, kebei, maneno ambayo sio sahihi.
Ina maana muda wote huo nakutafuta, kumbe uko kwenye chumba cha Bosi Mpayu. Ulinikosea na bado unaendelea kunikosea. Kwa huu upuuzi ambao unaofanya, unanilazimu nitamwambia Madam Sonia.
Kiukweli nafadhaika sana kwa sababu maisha ambayo nilikuwa naishi naye na alionizoesha na ambayo anayafanya sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Kila ninapojitahidi kumweka sawa, lakini naona sio kitu. Imefikia wakati sasa hivi ananijibu kama mtoto mdogo. Yaani nayo mengi tu ya kuelezea, lakini kuna baadhi ya vitu au ya mambo sio sahihi sana kuyaweka wazi. Ila tu ninachokuomba shemeji yangu ni kumuita yule mtu ujaribu kuongea naye, kwa sababu wewe ni mtu wake wa karibu sana na huwa anakusikiliza. Lakini sasa hivi kwa jinsi alivyobadilika, unahitaji uwe na tekniki kubwa sana namna ya kumuita kakusikiliza. Kwa naomba unisaidie shemeji yangu, nina imani utaweza.
Pole sana shemeji yangu. Na kwanza nikutoe hofu. Unajua ukaribu wetu mimi na Tracy hapa ni kama nyumbani kwako. Muda wote unaruhusiwa kuingia. Iwe usiku wa manane, iwe mchana, iwe asubuhi, unaruhusiwa kuja. Lakini mwanzo kabisa wakati unazungumza Niliamini pengine itakuwa ni sehemu tu ya wewe wivu wako, kwa sababu unajua sisi wanaume kuna wakati tunakuwa busy sana kiasi kwamba kwa nyie wanawake mnakuwa mnahisi kuna vitu vinakuwa tofauti kwa upande wetu. Lakini kadri nilivyoendelea kukusikiliza, kuna kitu hapa kiko sawa.
Sina muda wa kujielezea kwako kama ni ndio au hapana. Kabla hujafanya maamuzi ya kwenda kumwambia Madam Sonia, nitakwenda kumwambia bosi Mpayo kila kitu,
Kila siku mimi tu wa kulia, nimemisi kucheka, kukaa roho kuvumilia, omai nimechoka,
alafu tutaona. Inawezekana kabla hujaenda kumwambia Madam Sonia ukawa umeshatimuliwa humu ndani.
masikini moyo umezira, moyo wangu umetokwa machozi, mwenzako sili sili silali, muda wote natokwa machozi.
Pasu, sawa, mimi sitamwambia Madam Sonia,
Hivi kwa nini haya mapenzi, unayempenda anapenda mwingine?
ila tambua ya kwamba unanitesa na kuumiza moyo wangu.
Oh, siwezi, siwezi. Hivi kwa nini kukufuta machozi atakufanya ulie muda mwingine? Siyawezi.
Kwa hiyo kitu ambacho nakuahidi, mimi nitazungumza na yule bwana. Naamini utapata matokeo yaliyokuwa mazuri. Lakini kadri nilivyoendelea kukusikiliza, kuna kitu hapa kiko sawa. Kwa hiyo kitu ambacho nakuahidi, mimi nitazungumza na yule bwana. Naamini utapata matokeo yaliyokuwa mazuri.
Basi mimi nikuage. Huyu Sonia kwanza yuko wapi? Maana nimekuja hapa lakini simsikii hata kukohoa ndani.
Kwa bahati nzuri, Sonia kwa sasa amekuwa mchakalikaji. Kwa hivi naongea na wewe kwa sasa yuko kwenye mizunguko yake ya kibiashara.
Sawa sawa, jambo jema sana. Na imani hata mimi ningekuwa hivyo basi yote asingetokea. Okay, basi nakushukuru shemeji yangu, mimi nikuage. Nikutakia siku njema.
Kila siku mimi tu wa kulia, nimemisi kucheka, kukaa roho kuvumilia, omai nimechoka, masikini moyo umezira, moyo wangu umetokwa
Sitaki kuamini kama hata nyie maaskari mnaumia kiasi hicho.
sili sili silali, muda machozi.
Na kama ni maisha ndo yanakuumiza, maisha ni changamoto inapitia kila binadamu. Ni wewe tu mwenyewe utakavyojiweka, kuipenda kazi yako, kuwa na hekima, kumheshimu kila mtu. Nina imani kila kitu kitaenda sawa katika maisha yako. Lakini kama ni mapenzi pia yanahitaji uvumilivu sana.
Katika maisha ni bora ukapambana na vita ya maisha, lakini sio vita ya mapenzi. Sijawahi kupendwa tangia nimeyajua haya mapenzi. Nimekuwa mtu wa kuumizwa tu kwenye mapenzi. Sijawahi kuyafurahia mapenzi hata siku moja. Mbaya zaidi, kuna mtu anachovya asali kwenye kibuyu changu.
Pole sana kakaangu, hiyo changamoto hata mimi ndio naipitia. Na mimi nipo kwenye ndoa, napitia changamoto kubwa sana kuliko hata ya kwako. Nina imani wewe hupo kwenye ndoa, upo kwenye mahusiano. Imagine mimi niko kwenye ndoa na napitia mitihani mikubwa sana, na ndio maana niko hapa. Niliokuwa naongea ndani ni kuhusiana na mapenzi hivyo hivyo.
Nahisi kama ananyanyasika, lakini ndio mipango ambayo tumepangiwa na tunahitaji kuishinda. Sasa kwa nini wewe mdhaifu kiasi hicho na wewe ni mwanaume? Hususan mimi mwanamke napambana, najipa moyo na nina imani ipo siku nitashinda, sababu yule ni mume wangu.
Maneno yako yameugusa sana moyo wangu. Asante.
Kila siku mimi tu wa kulia, nimemisi kucheka, kukaa rojo,
Basi nakuomba sana, usisubutu tena kutoa chozi kwa ajili ya mwanamke. Usiwe mdhaifu kiasi kikubwa hicho.
omai nimechoka,
Sawa kaka, takie kazi njema.
masikini moyo umezira, moyo wangu umetokwa majonzi, mwenzako sili sili sila.
Bye. Asante sana Chiko. Mungu akubariki sana. Na nitajitahidi ushauri wote ulionipa nitakufanyia kazi.
Usijali madam. Mimi naamini kusaidiana ni jambo la kawaida kwetu sisi wanadamu. Kwa hiyo ni sehemu ya jukumu langu pia kukusaidia. Moyo wangu umefarijika sana kuwa karibu na wewe. Halafu hata sijui kwa nini. Asante sana. Najua nimefurahi sana kupajua kwenu, hasa tulivyogusana kama hivi. Moyo wangu umesisimka mno.
Kila siku mimi tu wa kulia, nimemisi kucheka, kukaa rojo, kuvumilia, omai nimechoka, masikini moyo umezira, moyo wangu umetokwa majonzi, mwenzako sili sili silali, muda wote natokwa machozi. Hivi kwa nini haya mapenzi, unayempenda anapenda mwengine? Oh, mwenzenu siyawezi, siyawezi. Hivi kwa nini kukufuta machozi atakufanya ulie muda?
Naenjoy sana kula na wewe, lakini naogopa laiti Madam Sonia akinikuta hapa, unadhani atanielewa kweli? Ila nimeenjoy tulichokifanya ndani, ila nilishtuka, nilidhani Madam Sonia, na laiti angekuwa yeye, Ningeshtuka mara mbili yake.
Naomba unisamehe kwa kuchelewa. Nilikuwa nawaandalia mbwa chakula chao.
Ni sababu gani iliyokufanya mpaka ukaja chumbani kwangu na wakati tayari mimi nilishakwambia kabisa, ukiona nimepumzika, sio wewe tu, mtu yeyote haruhusiwi kuja chumbani kwangu wakati nikiwa nimepumzika. Unawezaje kufanya hivyo?
Naomba unisamehe sana bosi wangu. Kilichonifanya kuja kugonga kwenye mlango wako, nilikuwa nahitaji ushauri wako. Kuna mtu anadhulumu furaha yangu. Isitoshe nampenda sana. Baada ya kugundua kuwa nampenda, moyo wake akampa mtu mwingine. Lakini huyu ambaye anampenda, anampenda mtu mwingine.
Kila siku mimi tu wa kulia, nimemisi kucheka, kukaa rojo, kuvumilia, omai nimechoka. Masikini moyo umezira, moyo machozi, mwenzako sili sili silali, muda wote natokwa machozi.
Haya yote ni kwa sababu ya umaskini wangu. Lakini nampenda sana.
Hivi kwa nini haya mapenzi, unayempenda anapenda mwingine? Oh, mwenzenu siyawezi, siyawezi.
Fabian, ni nani huyo?
Machozi atakufanya ulie muda mwingine. Oh, siyawezi. Oh, mapenzi yanaumiza kinoma. Ah, siyawezi, siyawezi. Maumivu ya mapenzi. Oh, siyawezi. Oh, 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 siyawezi.
Samahani bosi, sikujua kama utawahi hivyo.
Umefanya kazi nzuri sana, lakini katika hili umefeli.
Madam, samahani. Tafadhali, naomba nikusaidie.
Hii nyumba imejaa unafiki mwingi sana na wanafiki wengi sana, mmoja wapo ukiwa ni wewe hapa, kwa sababu unajua vitu vyote vinavyoendelea hapa, Na usemi wewe ni mlinzi wa muda mrefu sana kwenye hii nyumba. Kwa hiyo kama ungekuwa wewe sio mnafiki, ungeniletea taarifa. Ila si umeamua kukaa kimya, wacha tuone.
Tafadhali naomba nikusaidie.
Cha kukusaidia wewe, ninachotaka kukushauri na kukuambia, tegemea uwepo wangu sana. Nimerudi. Na uambie wenzio.
Naomba unisikilize kwa makini. Sitisha mara moja mchezo ambao unaofanya. Kama ulimzoea Madam Sonia, Madam Chanu ni mtu hatari sana. Endapo akigundua hichi kitu ambacho unachokifanya, hashindwi kutoa uhai wako.
Ni kweli unachokizungumza, lakini siwezi kuachia ngazi kirahisi. Nitapambana mpaka nahakikisha nakaa katika nafasi yangu. Hakuna anayeniweza kati ya wale wote. Kila mtu ata play part yake. Yaani ni lazima kieleweke.
Sawa, nilikuwa tunajaribu kukushauri.
Wewe, ina maana haunisikii au?
Nini sasa?
Imeshakuwa saa 12 saa hizi. Hebu amka uende kwa mume wako usije ukajisababishia matatizo.
Tulale kidogo.
Alafu kitu pekee ambacho ninachotaka kukuambia, hii imetokea kama emergency tu. Sihitaji ijirudie tena. Tafadhali ondoka kwa mume wako.
Sasa nini? Njoo.
Siwezi kuendelea. Hapana.
Huyo kidudu mtu anayeishi na mume wangu humu ndani yuko wapi?
Kiukweli Madam Chanu, sijajua Madam Sonia kaenda wapi.
Kwa hiyo wewe na wewe ni mmoja wapo wa wale wanafiki wote humu ndani wanaonificha kuhusu nyumbani kwangu, si ndio? Yaani wewe unaishi humu kwangu siku zote, hujui kama mwanamke kaenda wapi, si ndio? Okay. Sasa nimerudi kwangu. Nataka nione madudu yote yanayofanyika na nitajua uchafu wote unaoendelea humu ndani. Sawa sawa. Kwa hiyo waambie wenzio, waambie wanafiki wenzio, hapa ni kwangu. Hata uchafu ufanyike chini ya uvungu wa kitanda, nitajua kwa sababu ni kwangu.
Tegemeeni uwepo wangu sana. Uwe na siku njema.
Niambie.
Trace, yaani nimechoshwa na haya mambo ambayo tunafanya, yananiboa afu sipendi, kwa sababu mimi ni mtu ambaye kila siku mimi na yeye tunaongea jambo moja. Yaani kila siku tunaongea kitu hicho hicho kimoja, hunielewi wala hufanyi kazi maongezi yangu. Alafu pia hayupo mwanamke wala msichana mwenye malengo na mwanaume wake akawa kila day yupo roji, yaani kila wakati tunakutana tu roji roji roji, inachosha. Alafu sipendi.
Yaani kila ninachokifanya nafanya kwa ajili yako. Na hiyo yote kwa sababu ya moyo. Yaani moyo wangu nakuelewa mno na nakupenda pia. Na kutoa hofu na mashaka kwenye hili. Wewe ndio faraja yangu kwa sasa, wewe ndio kila kitu kwangu. Itafika wakati, muda, ataondoka tu pale nyumbani. Alafu wewe utatawala jinsi unavyotaka wewe. Najua upendi, lakini niko kwenye hatua za mwisho kabisa kukamilisha hili. Naomba unisamehe na unielewe vyema kabisa. Kila ninachokifanya ni kwa ajili yako wewe. Hakuna mtu mwingine ambao kwa sasa hivi anaweza kuendesha moyo wangu vizuri isipokuwa wewe. 'Cause I love you.
Hivi haya umeanza kuongea, kwani umeanza kuongea leo haya mambo? Ni kila wakati unaongeaga haya mambo, lakini ushai kufanyia kazi au ushai hata kwamba ya niliongea na wewe ukanielewa na nikaona matunda, ushai kutokea? Kila siku ni mtu ambaye unanipa kalenda. Sipendi, nachoka. Kumbuka mwenyewe nachoka afu naumia bana.
Nikwambie kitu. Usikasirike wala upendezi. Babe. Hii nafasi ya mwisho kwangu, naomba unipe. Na nakupromise. Nishafanya vingi sana kwa ajili yako na wewe mwenyewe unaona, sio kama huoni. Nimekwambia awali, wewe ndio faraja yangu unajua. Mimi nilifanya tu mistake kwa mara ya kwanza. Hakuwa mtu sahihi kwangu. Wewe ndio mtu sahihi. Kila kitu ni wewe, sio mwingine. Kwa hiyo nisamehe, yani sifanyi kwa sababu eti ya kukomoa, nafanya kwa ajili kwa sababu nakupenda yani.
Okay, nisikize sasa nikwambie. Hii ni promise kwangu ya mwisho ambayo wewe inakupa. Yaani nitakusikiliza, hii ni promise ya mwisho. Lakini usipofanya hivyo, roho hii ndio itakuwa mwanzo na mwisho kati yangu mimi na wewe. Na hisi ushanielewa.
Usiwe hivyo bwana, sawa? Basi tuendelee na mchezo. Jamani.
Oh, kitoto cha 2000. Mama mjengo mpya ndani ya nyumba yangu.
Na unakuja muda wowote unaojisikia. Yaani unatawala panya kipindi paka sipo. Hivi unajiamini nini kukaa kwenye nyumba yangu kipindi mimi mwenyewe sipo? Unajua hizi mali tulitoa wapi na mume wangu? Unajua tulizitafuta vipi? Unajua? Hivi nyie watu 2000 mna nini? Mnahisi mali zinapatikana kiurahisi? Tunatokaga nao mbali sana. Nyie mnakuja kuingia tu katikati kama paka. Kwa sababu hata nikikwambia sasa hivi useme hizi mali zimetoka wapi, hujui. Sasa ni hivi, kama hawajakuambia, mimi nakwambia. Mimi ndio najua hizi mali nilizitafuta vipi na mume wangu. Na sio kuzitafuta vipi tu, najua tulipozitoa, na najua tamaa yako, najua kimekuleta nini, najua haumpendi mume wangu wala. Sasa basi, hauwezi kuingia kwenye himaya yangu kama unavyotaka. Kwa hiyo sasa, kama wewe ni mwenye nyumba, bi mdogo, si unajiamini? Wacha tuone ili pambano. Sawa sawa? Si ndio wewe?
Ndo mimi na wala hujakosea.
Oh, kumbe na mdomo unao.
Unatakaje kwa mfano?
Oh. Na una mabawa pia ya kunijibu. Unataka kujua nitakufanya nini?
Haijalishi anataka kufanya nini kwako. Na mimi kwa sasa siangalii wewe huwa unafanya nini kwangu, wala huwa unaniambia nini. Lakini
Masikini moyo umezira
hichi kitu ambacho kimejitokeza leo, naomba tafadhali, tafadhali sana kisijirudie.
kwa machozi, sili
Kwa sababu unafikiri kama mimi nisingetokea pale,
kwa machozi.
unajua nini kingetokea?
Nini haya mapenzi
Unajua ni athari gani ambayo mimi ningeipata?
napenda mwingine,
Nimesema sitaki. Lakini mimi sikulaumu wewe kwa sababu najua kabisa Chanuo ana asilimia kubwa sana kuwa na makosa katika hili ambalo limetokea siku ya leo.
kufuta machozi
Kwa naomba uni promise tafadhali.
fanya ulie muda
Hata ikitokea amefanya nini, mkalie kimya. Tena kaa naye mbali. Kwa sababu hata afanye nini siwezi kukuacha.
yanaumiza kinoma.
Umenielewa?
Sawa, nimekuelewa. Lakini ikitokea siku nyingine ikajirudia kama hivi, sitomkalia kimya.
Muhimu ni kuwa tu umenielewa.
Okay.
Asante. Unajua, nimejaribu sana kutafakari swala lako na mke wako, lakini sidhani kama njia ambayo unaitumia wewe ni njia sahihi.
My friend, hawa wanawake usipokuwa makini utajikuta unampoteza yule mwanamke ambaye alikuwa ni mwanamke wa ndoto zako kwa mwanamke asiye sahihi. Mimi nadhani namna ambayo unaitumia kumjeruhi yule mwanamke sio njia sahihi. Tafuta namna sahihi.
Asante.
You have to be very careful.
Mambo,
Poa mzima.
safari na majukumu. Samahani, kuna kitu nilikuwa nahitaji kufahamu. Unajua hii nyumba ni nyumba ambayo ina gharama kubwa sana. Pia nahitaji kufahamu watu wanaoishi humu ndani ni wakina nani, labda unaweza ukaniambia?
Kwani yule uliokuja naye ni nani yako?
Ah, yule ni mpenzi wangu.
Sasa kama ni mpenzi wako, unashindwaje kumjua rafiki mkubwa wa mpenzi wako? Yule unayemwona pale ni rafiki mkubwa wa mpenzi wangu, wanashirikiana katika mambo mengi.
Okay, basi asante kwa kufahamu hilo. Basi acha mimi niendelee na matembezi yangu.
Mpayo, sisi ni watoto wa kiume, tusizungushane sana kwenye hili. Sawa, kaja akatoa mashtaka yake kuhusu ndoa yetu, lakini nikwambie kitu, nisikufiche, muda haumsubiri mtu. Yaani sasa hivi umefika wakati sahihi kabisa yani, wa kusema ukweli. Nimepata mtu ambaye nimpendaye kwenye moyo wangu. Kwa hiyo kwa nini nisiwe huru? Na nafanya hivyo kwa ajili ya kumfanyia vituko ili tu akate tamaa na mimi na ifikie wakati mimi na yeye tuachane. Nilishawahi kukuambia hakuwa chaguo langu sahihi. Mambo tu mengi yalitokea na yeye mwenyewe unajua. Sasa kwenye hichi mimi sitaki nifosiwe kabisa. Mimi ndo mwenye maamuzi. Kila ninachokifanya nafanya kwa ajili yangu mimi, sio mtu mwingine. Asinifosi. Nimempata mtu sahihi ambaye anausuuza moyo wangu na kuridhisha kwa kila kitu yani. Kwa hiyo umefika wakati mwafaka kwa kufanya haya yote. Kwa yeye kwa sasa simuhitaji. Vituko ambavyo ninavyovifanya, mambo ninayoyafanya, nadhihirisha zaidi kwa mimi nimemchoka. Full stop.
Mimi nakuelewa sana unavyozungumza, Tracy. Huo ulikuwa ni ushauri wangu. Tafakari tafadhali, kisha ufanye maamuzi.
Nikuulize swali. Unapenda matatizo ya kufuata ama?
Kwani mume wangu, mbona sijakuelewa?
Nakuuliza hivi, unapenda matatizo ya ndoa ya kufuata?
Sasa basi, kama hupendi matatizo ya kufuate, kwa nini umenyanyua mguu wako hapa nyumbani kwenda kwa Mpayo kuelezea matatizo yetu ya ndoa mimi na wewe? Nani aliyekuruhusu wewe utoke hapa nyumbani kwenda kwa Mpayo kusema vyote vinavyotokea hapa nyumbani? Nani aliyekuruhusu? Nani aliyekupa mamlaka ya kunyanyua mguu wako hapa nyumbani kwangu kwenda kwa Mpayo? Hivi unahisi wao kwenye ndoa yao hawagombani? Hawana matatizo? Wako tuna amani every day kwenye hili? Umekuwa kimbelembele, unanyanyua kwato zako hapa nyumbani kuzungumza yote yanayotokea hapa nyumbani. Ruksa kakupa nani? Umefundwa wewe kweli? Vina, hili sijapenda na sitaki kabisa lijirudie. Tuwe tuna amani, tusiwe na amani, furaha iwepo na isiwepo pia. Kakwambia nani moto unawashwa na moto? Unahisi Mpayo anaweza kunizungumzia mimi kwenye jambo gani ambalo linaweza likarekebisha kwenye ndoa yetu? Ushawahi kuona wao wanakuja hapa nyumbani kuzungumza ndoa yao, kutuambia sisi kwamba wanagombana, hawana amani kwenye ndoa yao? Walishawahi kuja hapa nyumbani? Walishawahi kuja? Nazungumza naye Vina.
Mume wangu, ni hilo tu au kuna lingine? Na kama mimi kosa langu ni kutoka hapa kwenda kwa shemeji Mpayo, sikutoka hapa kwa dhumuni baya mume wangu. Nahitaji amani katika ndoa yetu. Nahitaji tabasamu lako mume wangu. Natamani kuona ulivyokuwa zamani, lakini hayo yote yamepotea. Sioni tena tabasamu lako. Na kama kuna kosa lingine ambalo nimekufanyia tofauti na hili, naomba unisamehe mume wangu.
Vina, unasema unahitaji amani kwenye ndoa yako, unahitaji furaha kwenye ndoa yako. Furaha unaenda kuitafuta kwa watu ambao hawajai hata siku moja kuleta mashtaka kwenye ndoa yao hapa nyumbani kwetu. Wewe umekuwa bora, wewe umekuwa jasiri, wewe ndio unajipa mamlaka, wewe ndio kila kitu hapa nyumbani, si ndio? Sasa basi, iwe mwanzo na mwisho. Hili ni onyo, sitaweza kurudia tena kulizungumzia hili. Ukirudia tena, ukinyanyua hizo mbaliga zako kwenda kwa Mpayo kuzungumza masuala yetu ya ndoa, Vina, I swear, talaka itafuata. Sitahitaji tena hili, nakwambia, talaka itafuata.
Nimemisi kucheka, kukaa rojo, kuvumilia, omai nimechoka.
Samahani kwa kukuita hapa.
Masikini moyo mezi.
Samahani sana kama pia nitakuwa nimeshapoteza muda wako. Jana nilishindwa kuongea na wewe chochote kile kwa sababu ya muda na uharaka. Kuna kitu kinaniumiza sana shemeji yangu. Ni kuhusu rafiki yako kuongeza mwanamke mwingine. Wewe unajua maisha yetu mimi na yeye tulipotoka mpaka tulipotoa mali kote unajua. Yaani wewe ni mtu ambaye unajua na nakulaumu kwa kiasi kikubwa sana. Na ninapomlaumu sana yeye, kwa nini kipindi ambacho tuna maisha ya kawaida hakufanya hiki kitu? Ila sasa hivi tumeshakuwa hivi ndio anaweza kufanya hiki kitu. Tena anajiamlia mwenyewe. Kwa hiyo nimeona kama na wewe unajua na umeona kafanya hivi, na wewe ni shemeji yangu mkubwa, ina maana na wewe ulifurahia hili.
Ukisema mimi nashirikiana naye au niko pamoja naye shemeji yangu, hapana. Unajua kuna baadhi ya vitu huwezi kumpa mtu ushauri, ana maamuzi ya kwake mwenyewe binafsi, hususan mambo kama haya. Kuna vitu vya kumpa mtu ushauri na mkaelewana na akakuelewa, sawa, lakini Kwenye hili mimi siwezi kuzungumza chochote kwa sababu hakuna kitu ambacho nakiogopa kama lawama kwenye maisha yangu. Na kila mtu ana formula yake kwenye maisha. Huwezi kuingilia maisha yake binafsi mtu ambaye anaishi na akiamua. Kwa hiyo utanisamehe sana, utaniwia radhi kwa hili, kwa sababu we ni wewe na yeye ni yeye. Na pia nikisema niwe upande wako, yeye atanilaumu mimi, na mimi nikiwa upande wa kwake yeye, wewe utanilaumu wewe. Imekaaje hiyo? Kwangu mimi itakuwa ngumu sana. Kwa hiyo mimi naomba unisamehe, sitaweza kushiriki msiba huu. Sitaweza kiukweli.
Mimi sikulaumu wewe kwa chochote, lakini naamini kwamba wewe ni rafiki yake kama ndugu yake, na nakupa taarifa hii kwa sababu nina kitu rohoni mwangu. Siwezi kuruhusu uchafu unaendelea ndani, tena ndani ya nyumba yangu, tena anafanya kwa kujiamulia, wakati hivi vitu tumechuma tukiwa mimi na yeye. Mwanamke anakuja kula kizembe kizembe tu. Yule ni rafiki yako, unajua ulipotoka naye, najua mlipotoka, ila chochote kuanzia sasa hivi kitakachotokea kibaya chochote kwa upande wa rafiki yako, hata ukiambiwa nimehusika, usikatae, kwa sababu chuki yangu ni kubwa sana mno, shemeji yangu. Wacha tuone hii game inavyoenda, ila nakaribia kuimaliza.
Hivi umewezaje kufika hapa na hali ya kuwa unajua kabisa mimi ni mke wa mtu?
Mi naamini kwamba hata mume wako pia ni binadamu kama binadamu wengine. Kwa hiyo kuna baadhi ya mambo ni ya kawaida tu na anazungumzika pia. Ningejaribu tu kumweleza kweli, kwa sababu hata wewe pia usingekubali kwamba kuona mimi na yeye tunapurukushani aina yote. Ukijaribu kuangalia, mimi nimekusaidia sana, lakini pia ungetumia hiyo nafasi kunitetea. Vipi lakini unaendeleaje?
Naendelea vizuri, nashukuru. Yeah, japokuwa bado changamoto ziko pale pale kati ya mimi na mume wangu, lakini ndio mambo ya ndoa yalivyo.
Usijali, changamoto zipo kwa ajili yetu sisi wanadamu.
Baby, unaonekana upo sawa. Nimeamua nikuletee kinywaji.
Nashukuru sana. Asante. Asu, kuna jambo nahitaji tuzungumze. Tafadhali kaa.
Hivi unafahamu kama wewe ni mwanamke mrembo sana?
Sijui, sina uhakika.
Huenda mimi ndo nikawa mwanaume wa kwanza kukuambia kwamba wewe ni mrembo, lakini acha nichukue nafasi hii kukwambia. Sasa kuna mambo mengi sana ambayo nahitaji kuzungumza na wewe, lakini naamini kwamba hapa si sehemu sahihi, ukizingatia usalama, lakini pia siwezi kuwa flexible hapa. Naomba appointment na wewe kama hautojali, tukutane hata hotelini.
Aisee, kidogo ni ngumu kwangu.
Kuna jambo limekuwa likininyima sana furaha. Ni kuhusiana na Fabian. Unafahamu nini kuhusiana na Fabian? Maana tangu aliponieleza lile swala la kuhusu yule mwanamke ambaye anamsumbua kichwa chake, imekuwa ikininyima hadi usingizi. Unajua, Fabian ni kijana ambaye huwa sipendi kabisa kumuona akiwa na matatizo. Na ndio maana tangu amenipa ile taarifa imenifanya nitake kujua haswa huyo mwanamke ni nani. Na mara baada ya kumjua huyo mwanamke, nataka kujua ni mwanaume gani anayemfanya mpaka ashindwe kumpenda kijana wangu. Shida haswa ni nini? Na ikitokea nimemjua huyo mwanaume, basi nitajua nini cha kufanya. Kwa hiyo unaweza kuniambia ni mwanamke gani ambaye anayemsumbua Fabian?
Mpenzi, wewe unajua kabisa kwamba sina ukaribu huo na Fabian. Na unamjua Fabian ni msiri sana. Hawezi eti kukaa na mimi akanieleza vitu vyake faragha. Mimi mwenyewe kwanza nilikuwa sifahamu chochote. Nimekuja kujua siku ile baada ya kuja pale ndani na kuzungumza yale maneno.
Wewe unahisi ipo sahihi hiyo?
Ugumu unatoka wapi tena? Mbona ni swala tu la kukutana, tunazungumza, then unarudi. Shida iko wapi hapo? Kubali basi na wewe, eh?
Sawa, kwa sababu naamini kabisa wewe sio mtu mbaya kwangu. Maana umeweza kunisaidia na mpaka sasa naendelea vizuri. It is okay.
Sawa. Kama haufahamu, basi mimi nitajua nini cha kufanya. Lakini nitahakikisha swala hili nalifuatilia mpaka namsaidia kijana wangu. Kuna jambo lingine nahitaji msaada wako. Ni kuhusiana na Sonia. Amebadilika sana. Na bila shaka itakuwa kuna mwanaume ambaye anamfanya awe hivyo ambavyo yupo. Kuna chochote ambacho unafahamu? Maana muda mwingi huwa unakuwa uko nyumbani. Bila shaka inawezekana kuna jambo lolote ambalo utakalokuwa unafahamu. Na kama ikitokea nikimfahamu huyo mwanaume ambaye anamfanya mke wangu Sonia abadilike, basi nitamwadhibu vikali sana. Je, unafahamu lolote kuhusiana na hilo?
Haina haja ya hayo yote. We kama unaona umuelewi, mtimue tu. Mimi nipo, nitakava nafasi yake na nitahakikisha dharau zote naziondoa kwako.
Umeongea vizuri sana, lakini kama sababu ya yeye kubadilika itakuwa ni mwanaume, sitoacha lipite hivi hivi. Kwanza nitamwadhibu huyo mwanaume, alafu kisha nitamtimulia mbali ndani hii nyumba. Unaweza kuendelea na shughuli zako.
Sawa. Sijui usichokielewa wewe ni nini Fabian. Haya yote nayafanya kwa ajili yako na ya kwangu pia. Shida yangu mimi ni kumweka bosi hapa. Unajua kitatokea nini baada ya kufanya haya yote? Ni mimi na wewe kuimiliki hii nyumba. Sasa nashangaa hunielewi nini nafanya. Nataka tucheze mchezo kati yangu mimi na wewe.
Ni mchezo gani ambao utakaocheza mimi na wewe?
Nahisi utakuwa umenielewa vizuri.
Kila siku mimi tu wa kulia, nimemisi kucheka, kukaa roho juu, kuvumilia, omai nimechoka.
Sitaki kuamini kuona unaendelea kung'ang'ania kitu ambacho nakueleza kila siku. Unawezaje kung'ang'ania mahusiano ya mtu ambaye yuko na mwanamke wake? Nataka unijibu. Utaachana na hayo mahusiano au nimweleze mke wake kuwa wewe una mahusiano na mume wake?
Nipo tayari kwa lolote lile, kwa sababu ninapambania penzi langu. Alafu usinitishie. Ukimwambia Sonia na mimi nitamweleza Mpayo, maana pale alikuwa yupo kwenye upelelezi ni nani ambaye anamvuruga mke wake akili yake, na amesema akimgundua ama zake ama zako.
Nimemisi kucheka, kukaa roho juu, kuvumilia, omai nimechoka. Masikini moyo umezira.
Mkango, nakuomba mara moja.
Wow. Miss you.
Mishumu, umependeza.
Hata pia umependeza sana. Nilipata taarifa za ujio wako lakini jana nilirudi niko mitungi sana.
Na kama unavyojuaga Mnyamwezi nikishakulaga vitu vyangu wanapenda kuchili peke yangu.
Hamna shida. Sasa nilikuwa nataka
Zako sili sili silali, muda wote natokwa machozi,
Kwa hiyo mimi nilivyokuita, umeona wito wangu sio kitu, ukaamua huje umsikilize huyo kinyago.
Mimi nafikiri hata kama ungekuwa ungechukua maamuzi hayo. Unajua huyu ni mke mkubwa wa Mpayo na ndani ya nyumba hakuwepo kwa muda mrefu sana. Kwa mimi nilivyoona hivyo nikaamua kumfuata yeye. Nadhani hata kama wewe ungefanya maamuzi hayo. Alafu kuna muda unapozungumza, jua kwamba unazungumza na nani kwa wakati gani. Kuwa na discipline, mshanielewa vizuri?
Look at me. Sasa naomba unisikilize. Ili ulilofanya leo, narudia tena, litakuja kukugharimu.
silali, muda wote natokwa machozi. Hivi kwa nini haya mapenzi, unayempenda anapenda mwengine? Oh, mwenzenu siyawezi, siyawezi. Mwenzako sili sili silali, muda wote natokwa machozi. Hivi kwa nini haya mapenzi, unayempenda anapenda mwengine? Oh, mwenzenu siyawezi, siyawezi. Hivi kwa nini kukufuta machozi atakufanya ulie muda mwengine? Oh, siyawezi. Oh, mapenzi yanaumiza kinoma. Ah, siyawezi, siyawezi. Maumivu ya mapenzi, oh, siyawezi. Oh, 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 siyawezi.
Hasu. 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 Relax. Ni mimi.
Wewe, naomba utoke chumbani kwangu kabla sijamwamsha bosi Mpayo.
Sasa bosi Mpayo hapa anafuata nini mama? Eh? Naomba hata dakika moja tu ili niweze kufurahi na wewe usiku wa leo.
Hivi si unanielewa? Siwezi kufanya kitu chochote na wewe mpaka nimalize kazi yangu. Naomba utoke.
Naomba tu. Asu, unajua kichwa cha chini kikiwa kinataka lake, kichwa cha juu hakielewi hata kidogo. Naomba hata sekunde tu, hata sekunde tu, na kuomba hata kidogo tu.
Fabian, naomba utoke au nimwite bosi Mpayo.
Muda wote natokwa machozi. Hivi kwa nini haya mapenzi, napenda napenda mwengine? Oh, mwenzenu siyawezi, siyawezi. Hivi kwa nini kukufuta machozi atakufanya ulie muda mwengine? Oh, siyawezi. Oh, mapenzi yanaumiza.
Chanu, naomba unielewe tafadhali. Unajua mimi sikujua kama utarudi tena, na ndio maana nikawa nimefanya maamuzi haya ambayo nimeyafanya. Sasa sijui kwa nini hutaki kunielewa. Najaribu sana kuzungumza na wewe, lakini kunielewa inakuwa ngumu.
Lakini kama sababu ni chumba ndio inafanya mpaka unakuwa hivi, mimi naahidi kesho utahamia katika chumba ambacho kinachostahili wewe kuishi. Kwa leo lala hapa kwa dharura, ila naomba tuongee tafadhali. Unatakiwa kujua kwa kile kilichotokea leo sijapenda kabisa. Naomba tafadhali kisijirudie. Chanuo. Hebu
Fabian, nenda kaendelee na shughuli zako. Huyu nitamsaidia.
Beatrice. Sawa. Sasa hivi hili begi wewe halikuhusu. Hakikisha ulichokiona hapa kiishie hapa hapa.
Wapi usiku na hilo begi?
Swala la begi sio muhimu. Nataka kujua unatoka chumbani kwa shemeji yako kufanya nini ikiwa umevaa mavazi kama haya?
Nimetoka kumsaidia. Alikuwa amerudi muda huu akiwa amelewa sana. Nikaona bora nimsaidie. Ila hata kama ukitaka uhakika zaidi, hata mlinzi anafahamu hilo.
Sawa, lakini siku nyingine hata ikitokea akiwa anataka kufa wakati akiwa amelewa, huruhusiwi kuingia ndani kwake ukiwa umevaa mavazi kama haya. Have a good night.
Chiko, kazi niliokupa umefanya vizuri sana. Lakini nikitazama hizi picha hazina mashiko. Kwa mtu yoyote ambaye atakazotazama hizi picha, hata hivyo pia na mumeo. Sasa naomba urudie hii kazi kwa mara nyingine.
Sawa, nimekuelewa. Na kuahidi nitafanya kazi mara tatu ya hiki ambacho nimekifanya sasa hivi.
Okay, basi sawa, acha mimi nikutakie majukumu mema ya kazi.
Asante sana.
Bado kidogo tu litokee bonge la tatizo. Bosi Mpayu alimuona Madam Sonia akitoka kwenye chumba chako, na baada ya kumuuliza akajitetea kwamba ulikuwa umelewa, kwa hiyo alikuskoti ndani, na yeye mwenyewe akataka kujidhihirishia kuwa ulikuwa umelewa kweli, na akajidhihirishia. Lakini bila hivyo tungekuwa tunaongea mambo mengine. Mkango, hebu kuwa makini, utakuja kujisababishia matatizo. Ukumbuke yule ni shemeji yako. Hebu punguzeni basi hayo mazoea, utakuja kujiweka katika hali tata wewe. Shauri yako.
Sawa. Ila mimi nashukuru sana kwa kunipa taarifa nzuri kama hiyo. Lakini hii hali inayofanya haya mambo yote yatokee, sometimes ni mitungi tu. Unajua mimi nikishakulaga mitungi pombe inashuka down. Alafu nakuwa nashindwa kujizuia. Nakuwa natamani kutafuna kila nyama inayopita mbele yangu. Unajua? Ila nitajitahidi kujizuia. Na ndio maana mimi nakupendaga sana. Kwa hiyo hautaki hata nikukisi.
Kukueleza imekuwa shida.
Sio shida. Kwani hujui kama mimi nahisia na wewe? Haujui kama nakupenda?
Ko mimi tu wa kulia, nimemisi kucheka, kukaa rojo, kuvumilia.
Habari yako mkuu?
Mkango, unatakiwa kuwa makini sana. Jana usiku umefanya kosa ambalo umekuwa ukilifanya miaka yote. Unatakiwa kujua kuwa leo ni tarehe 26. Ina maana umesahau siku ya jana ulitakiwa kufanya kitu gani? Sasa labda nikwambie tu, kwa bahati nzuri Tracy jana alifanikisha kuifanya ile kazi, lakini kwa bahati mbaya alijaribu sana kukupigia simu siku ya jana, lakini hukufanikiwa kupokea simu yake. Na kama umeona miss call asubuhi ya leo, jua alikuwa anakutafuta kwa ajili ya kazi hiyo. Mkango, nafikiri unajua siku zote mara baada tu ya kufanya tukio, unajua ni wapi ambapo mzigo ambapo huwa unawekwa. Sasa kwa bahati mbaya siku ya jana, kwa kuwa tu wewe kupokea simu, ule mzigo mlinzi ameuona. Haya yote wewe ndiyo sababu. Tayari kwa sasa mlinzi ameshafahamu kila kitu ambacho kinachoendelea kati yetu. Umefanya kosa kubwa sana Mkango, ambalo kama isingelikuwa wewe ndugu yangu, saa hizi pengine usingekuwa mbele ya upeo wa macho yangu. Toka.
Sili sili silali, muda wote natokwa machozi.
Chiko, kwani umefanya hivi? Kwa nini? Na unajua fika kama mimi ni mke wa mtu.
Davina, mimi nafikiri kwamba hiyo imetokea kama ajali tu, sio kwamba labda nilidhamiria. Hapana, pombe zilituchukua tukajikuta tumeangukia kwenye hicho kitu.
Tafadhali, hii siri iwe baina yangu mimi na wewe tu. Sihitaji mtu yoyote afahamu, hususani mume wangu. Please, Chiko.
Kulia, nimemisi kucheka, kukaa rojo, kuvumilia. Oh my, nimechoka.
Shoga yangu, umepotea. Safi. Asu jamani, za siku
Nzuri.
umependeza. Na mimi nipe kazi basi nipendeze kama wewe.
Aswa hiyo ndio iloleta hapa.
Ngoja kwanza. Sasa hapa ndo tutaongea vizuri tuelewane. Aya, nipe huo mchoro.
Kama nilivyokuambia shoga yangu, umeona kukupendeza kwangu, yote hiyo ni kwa sababu ya yule bosi. Yaani bosi wa mule ndani nimemweka hapa, kila kitu anafanya. Lakini sasa kuna shida hii moja tu ambayo ndio imenisababisha mimi leo kuja hapa. Wakati naanza kuingia mule ndani kufanya kazi, nilianzisha mahusiano na mlinzi wa getini. Unaona eh? Sasa hivi mimi nipo na bosi. Alafu yule mlinzi ananifuatilia, anataka kuniharibia. Na mimi hicho kitu sikitaki. Ndio maana nimekuja hapa, nataka wewe unisaidie. Yaani sasa hivi ameshafika stage, amemfuata bosi, amemueleza kuwa kuna mwanamke sijui anamsumbua, anaumiza hisia zake, anampenda, lakini yule mwanamke anafanya nini? Hampendi. Na ninavyomjua mimi yule bosi wangu, ni lazima atachunguza tu ni mwanamke gani ambaye anamsumbua kijana wake. Sasa yule mwanamke mwenyewe ni mimi. Si ushanielewa? Sasa mimi kilichonileta hapa kukupa hii kazi wewe, nataka wewe uwe ndo mwanamke wa huyo mlinzi wa pale getini.
Kwa hiyo shoga yangu, hili jambo lipo serious.
Ishu iko pambe shoga yangu. Usifanyie masiara masiara, nimekuja hapa niko serious na jambo ninaloliongea hapa.
Kwa hiyo shoga yangu usijali. Mie tena, kwani kuna mtu ambaye anapenda kuishi maisha haya? Shoga yangu, hilo dili nalifanya na nalitaka. Kama upo serious, mimi mwenyewe nipo serious vile vile.
Yaani nataka akifanya ule uchunguzi ije kuangukia kwamba wewe ndio mwanamke unamsumbua huyo mlinzi wake wa nini? Wa getini. Shoga yangu, lazima utapata hela. Lazima utapiga maisha kwa sababu yule bosi hawezi kukubali kijana wake ateseke. Wakati kuna mwanamke anayempenda lazima atampambania. Sasa uone kama umetoboa. Na wewe usijali wala nini. Yaani huyo mlinzi mimi nishampangilia. Nishakaa naye chini nishampangilia, ndio maana nimetoka huko nimekuja hapa. Kwa hiyo anaelewa kila kitu. Sawa.
Nakuelewa
Sasa hapa shoga yangu nimekuja hapa kwako, hata nyumbani sijafika. Tena usiku kukutana tena kina Mariam tena ukaanza kuambia oh, Asu alikuja. Wataanza maneno tu.
shoga yangu, simwambii mtu yoyote, yaani simwambii mtu yoyote kabisa, kwa sababu hamna mtu anayependa kuishi maisha haya. Niwaambie mradi dili ligeuke likawageukia wao. Na muda sina hata huo muda shoga yangu.
Haya poa. Mama we. Sasa unisindikize.
Ah, maana mimi nimechoka.
Halo?
Yes, hello.
Chiko.
Naam.
Video nimeziona na kuna kiasi cha pesa nishakutumia kwenye simu yako. Lakini pia kuna kazi nyingine inabidi ifanyike.
Kazi gani tena?
Wewe Asu yuko wapi? Na kuuliza Hasu yuko wapi?
Unaweza ukaniambia umetoka wapi?
Niliona leo sina kazi nyingi, nikaamua tu kutoka mara moja.
Ina maana kazi za ndani unazotakiwa wewe uzifanye nikazifanye mimi? Ah? Na unatoka kwa misingi ipi?
Kwani Madam Sonia, siruhusiwi kutoka humu ndani mpaka niage?
Unasemaje?
Siruhusiwi kutoka humu ndani mpaka.
Nisikize nikwambie. Hili ni trailer. Na endapo itajirudia tena ikitu, tiketi ya kwenda kwenu Mwanalumango itakuhusu.
Kwa machozi. Hivi kwa nini haya mapenzi, unayempenda anapenda mwingine? Oh, mwenzenu siyawezi, siyawezi. Hivi kwa nini kukufuta machozi atakufanya ulie muda mwingine? Oh, siyawezi.